Wa JKU Habari, tukiwa bado tupo katika majukumu yetu ya kawaida, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi JKU tumeweza kuona likiwa na majukumu mbalimbali ya ujenzi wa taifa, lakini jukumu kubwa la Jeshi la Kujenga Uchumi tukumbuke kwamba ni malezi ya vijana wa ujenzi wa taifa, ambao hawa huwafunza stadi mbalimbali za kazi ili waweze kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira kutoka serikalini. Lakini pia Jeshi la Kujenga Uchumi, mbali na malezi ya vijana ujenzi wa taifa, lakini lina majukumu makubwa ambayo haya yamepewa na serikali yetu ya awamu ya 8 katika kuhakikisha wanajenga taifa letu. Jeshi la Kujenga Uchumi limepewa miradi mbalimbali ya ujenzi wa taifa kama vile ujenzi wa masoko mbalimbali, ujenzi wa shule na madarasa mbalimbali, lakini pia ujenzi wa mradi mkubwa wa soko la Mwanakwerekwe. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuhakikisha linapeleka mbele maendeleo ya taifa hili sambamba na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Limeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi, lakini limetekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, na hivi tunavyoona tupo katika maeneo haya ya ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe. Kwa hatua iliyopo sasa ni uwekaji ama utandikaji ama usukaji wa nondo huu ambao itaenda kumwagwa zege iliyo bora zaidi. Mtazamaji, katika shughuli zetu hizi sana tunawatumia vijana hawa wa ujenzi wa taifa, mbali na mafundi wetu, lakini vijana hawa wa ujenzi wa taifa dhamira kubwa ni kuwafunza ni jinsi gani wataweza kutengeneza ama kutumia ujuzi wao kwa dhamira ya kuendelea kujiajiri wenyewe. Na hapa tunao vijana ambao wataenda kujieleza ni kwa kiasi gani wamefaidika ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kujifunza vitu mbalimbali. Lakini pia tunao wasimamizi ambao wao wataenda kutueleza jinsi gani mradi huu wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe unatekelezwa kwa kiwango na si kiwango tu, kwa hatua ambayo inahitajika. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia ili tuweze kukupa taarifa za ujenzi wa soko hili hatua badala ya hatua. Tutahakikisha kwamba tunakueleza kila hatua ili uweze kujua ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza miradi hii ya ujenzi wa masoko ama ujenzi wa miradi mbalimbali kama vile ujenzi wa viwanja vya michezo, ujenzi wa masoko ya wajasiriamali, lakini ujenzi wa soko kubwa la wananchi Mwanakwerekwe. Endelea kutusikiliza. Mtazamaji, tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likiendelea na ujenzi wa mradi huu wa soko la Mwanakwerekwe, lakini pia katika hilo wamewashirikisha pia vijana kwa dhamira ya kuwafunza stadi mbalimbali za kazi ili kuondokana na ile changamoto ya ajira kutoka serikalini. Hapa tunaye kijana wa ujenzi wa taifa ambaye yeye ataenda kujieleza na kutueleza ni kiasi gani ameweza kufaidika na Jeshi la Kujenga Uchumi katika kujifunza vitu mbalimbali ndani ya jeshi hili.
Kwa majina yanajulikana MV 54895 Serviceman Suleiman Hamis Salim. Ni miongoni mwa vijana wa kujenga taifa ambaye pia ni mwanafunzi kutoka katika skuli ya JKU iliyopo Mtoni pale, ambayo inatoka katika fani ya uvuvi na ubaharia. Lakini kutokana na neema kubwa ya shule ya ufundi iliyopo JKU ni kwamba hata kama upo katika fani moja una uwezo wa kupata ujuzi zaidi ya mmoja, kutokana na nini? Walimu, yani wanafunzi wote wanakuwa wanajumuishwa kwa moja katika utendaji kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni wanafunzi wa kujenga uchumi. Kwa siku ya leo wanafunzi sote au miongoni mwa wanafunzi nyingi tumetoka ndani ya skuli ya ufundi JKU kwa ajili ya kuja kutengeneza mradi huu hapa wa soko, ambalo mradi huu mkubwa umepewa nani? Umekabidhiwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Nini? Kwa nini imekabidhiwa Jeshi la Kujenga Uchumi? Dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais kuwakabidhi JKU kwa sababu anajua kwamba JKU wana vijana kwa uhakika kwa ajili ya nini? Ya kuimarisha maendeleo ya raia wote, wananchi wote wasiweze kukaa tu kujikaa, yani kukaa mtaani, kukaa maskani, wakaleta misukosuko ambayo ni mibaya. Kwa hiyo kwa siku ya leo sisi wanafunzi tumekuja katika hili soko Kama unavyoona process iliyopo leo ni process ya ufumaji wa nondo hizi. Kwa mno sote, kwa vile mwanzo nimeeleza kwamba sote tuna uwezo wa kujua fani zaidi ya moja. Leo ndo tumekuja hapa katika process hii ya ufumaji wa nondo. Na tumefika process kubwa tu. Lakini ukiachana na process ya ufumaji wa nondo tu, hapana, kuna kifusi cha hapa ambacho tunatakiwa kujaza sehemu ya shimo ambayo ipo ni sehemu ya pili katika nini eneo au katika mfumo wa ramani ya soko letu. Ndo kama kule tunaona kuna gari zile pale zinakuwa zinashirikiana pale kwa ajili ya kusogeza hivi, na sisi tunasogeza sehemu ambazo zina mashimo kwa ajili gari likipita likishindilia pale sawa. Lakini katika mfumo mwingine ambao kazi ya leo tunafanya humu, kuna mambo ya matofali haya. Tunakuwa kuna mafundi, tunakaa kama sisi wanafunzi kutoka JKU Mtoni pale, tunakaa wawili watatu, unakamata kijiko unafanya hivi. Sio kama ndio fani ambayo umesomea direct, hapana, hiyo ni indirect. Ni kama fani ambayo itakusaidia wewe tu ukitoka ikiwa na huku na fani yako ambayo umesomea direct. Ndio kama hivi mnavyoona uwanja huu mmoja katika mfumo wa ramani tumeshakamilisha mzunguko mzima huu wa tofali. Sasa hivi tunamalizia kufuma nondo hizi, alafu kuna hapa kuna kuja zege. Zege ambayo itaendana na mfumo wa round hii ambayo ipo hapa matofali. Kwa mujibu wa maelezo hapo kidogo napenda niwasilishe.
Haya, tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kama ulivyotangulia kusema kwamba linawafunza shughuli mbalimbali, lakini katika ujenzi huu wa soko unauzungumziaje hasa kwa nyinyi vijana, na ukilinganisha kuna vijana wengi mtaani ambao wamekaa hawana kazi yoyote?
Mimi nimechukua kwa mkono mzuri sana, kwa nia safi. Kwa sababu gani? Najua kwamba sababu kubwa ya mimi kuja hapa leo ni uimarishaji huu wa watumiaji wa mbeleni au wazee, watoto wetu baadaye ambao watakuja kwa ajili ya kutumia. Sisi tunajenga, wao ndio watumiaji. Sio kama sisi ndio tunajenga, sisi tunaweza tukawa. Hapana, mipango ya Mungu yeye mwenyewe na nini mipango yake atakavyopanga. Lakini katika mfumo wa wale ambao vijana wapo nje mitaani hajishughulishi na lolote, hapana, hiyo haitakiwi. Kwa nini haitakiwi? Vijana ndio nguvu nini? Nguvu kazi ya nini? Ya jamii au ya nchi kabisa. Serikali ikichukua vijana wote, ushafahamu, kwa ajili ya kuwakushanya na kujishughulisha katika mambo kama haya hapa, hakuna kijana hata mmoja ambaye atakuwa na porojo porojo mbaya mbaya mtaani za kuvuta bangi, za kufanya mambo ya wizi, mambo machafu, hamna. Kwa nini hamna? Kwa sababu itakuwa kila mmoja ana nini? Ana ujuzi wake, anajua njia rasmi ya kuweza kutafuta maisha yeye. Kwa hiyo mimi ningelipendekeza tu kwa wazazi ambao wana vijana kama hivi mimi, wakae nao waweze kuwapa elimu kuhusiana na nini Jeshi la Kujenga Uchumi, kuwa unaweza ukapata fani zaidi ya moja, na lengo la kupata fani ni kuweza kusave life. Huwezi ukasave life kama huna nini, huna angalau fani, hujasoma au umesoma lakini hukufikishia nini malengo yale ambayo unahitaji. Kwa hiyo utakaa tu mtaani, haitakiwi. Nenda jiunge katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Mimi nina hakika miaka yako miwili ambayo utaitumikia katika Jeshi la Kujenga Uchumi, nina uhakika na madhumuni makubwa kwamba wewe lazima utapata nini? Utapata tu mafanikio katika hiyo hiyo miaka miwili au ndani au kabla ya miaka miwili, mwaka mmoja tu mafanikio unaweza kuyapata. Kuna mazoezi ya kijeshi unapata, lakini mimi nina dhamira kubwa kutokana na kazi ambazo tunafanya kama sisi vijana. Hata Mheshimiwa Rais atakuwa ana fungu lake kutuwekea, vijana wamefanya hivi, wamefanya hivi, muonekano najua yeye anaona, na maendeleo anaona, maendeleo ameleta nani? Vijana kujenga uchumi. Kwa hiyo sasa sisi vijana lazima tutakuwa miongoni mwao kwa ajili ya kupata nini? Kupata kazi ya serikali, kwa sababu tumetengeneza nini? Tumetengeneza serikali. Na serikali ni nani? Serikali ndio sisi sasa, nguvu kazi, vijana. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi napenda kwa shauri wazee na kwa shauri vijana ambao wapo mtaani tu wamekaa tu hivi hawana kazi, waje katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Napenda niwasilie.
Mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani vijana ujenzi wa taifa wa Jeshi la Kujenga Uchumi wakifaidika ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kufunzwa stadi mbalimbali za kazi na kuondokana na ule ukaaji ovyo wa mitaani, kwani hii inapelekea kujiunga na makundi maovu. Lakini kwako mzazi, kwako mlezi, kuhakikisha kwamba unamleta kijana wako ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa dhamira ya kujifunza shughuli kama hizi. Kwa Kwa dhamira ya kujifunza ujasiriamali, kwa dhamira ya kujifunza uchumi wa bluu pamoja na mambo mengine yaliyopo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Kama hiyo haitoshi, Jeshi la Kujenga Uchumi linatoa mafunzo ya ukakamavu pamoja na uzalendo wa nchi yetu, ambao huu utawajenga kifikra watoto wetu, wa ndugu zetu, katika kuona kwamba asili ya nchi yetu ilikuwa iko katika mfumo wa dhulma, lakini sasa tumeweza kupata uhuru chini ya viongozi wetu mahiri, ambapo sasa tunaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye sasa anatuletea maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu, na Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza miradi mikubwa kama hii. Asante sana mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu, na ukumbuke pia tutaweza kukuletea vipindi hivi hatua baada ya hatua, ili wewe mwananchi, ili wewe kijana, ili wewe mzazi uweze kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza, lakini ni kwa kiasi gani serikali yetu ya tukufu ikituletea maendeleo makubwa kama haya. Asante sana.